Okay. Mimi nimekuja hapa Tanzania. Nimekuja yani leo kutokana na mechi ya Tunisia. Yani niko naangalia nikafurahi, wachezaji wa Taifa Star mashujaa nakwambia. Yule nani Manula kadaka fresh. Yani inakuwaje sisi tuna kipa Kaseja naye ni mtaalam. Yani inaelekea tunapoenda safi kabisa kwenye mpira. Naye Erasto Nyoni tangu alivyofunga ile goli Sudan nimempenda, na yeye kafanikiwa sana jana, na Boko, Farid Musa. Nikashangaa nikasema kama sisi tunaweza kufunga bao moja tu, bao moja penalty la ajabu ajabu kidogo, kumbe tungeweza kuwafunga nyumbani kama mimi ningekuwepo. Basi nikafunga mizigo haraka haraka, nikaja haraka haraka ili niwe shabiki, yani nipige sana kelele, nifanye hamasa. Na hata nimekuja nataka kununua tikiti 100 za bure. Safari iliyopita niliwanunulia kina dada, lakini safari hii hapana, sio ya kina dada tena, ni kundi lingine, lakini nitatoa fumbo nyie kina dada, nitawapa zawadi nyingine. Sasa lakini nimekuja sasa hivi kwa ajili ya mechi, lakini nimekuja kwa muda wa wiki 6. Nimekuja katika kazi yangu ya balozi ya hoteli. Nani hajazima simu? Ngoja tusubiri uweke simu silent. Ehe. Ehe. Nimekuja kwenye habari maalum ya balozi ya utalii. Maanake nilipewa heshima kubwa sana mwaka huu mwanzoni, lakini kutokana na janga na lockdown tuliteswa sana Uingereza, kwa nilishindwa kufanya kazi. Kwa mimi nimekuja hapa na kitu nilichogundua ni kutengeneza video kwa lugha ya Kiingereza ili nivutie Waingereza. Kwa mimi nitakuwa nazunguka sana sana Zanzibar na Pemba na Kilimanjaro, of course Kilimanjaro, lakini Zanzibar na Pemba nataka kuonyesha bahari na spice tour. Nishaenda Zanzibar mara 3, lakini sijaenda Pemba. Kwa hiyo nitakuwa naenda hata mimi kama mtalii fulani. Unajua ukienda kwenye mgawa unamuuliza mpishi, wewe mwenyewe unakula nini? Unaona? Kwa mimi kama balozi wa watalii inabidi niwe kidogo na mimi mtalii pia. Unaona?
Na kwa namna ambavyo umeona mechi ya jana, Stars imetoka bao 1-0, na mechi ya marudiano, labda unakionaje kikosi ambavyo kimecheza jana na marudiano ambayo inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ya, mimi nimeona mabadiliko mengi sana yani yamekuja tangu hata kabla ya AFCON. Naona yani mpira ni kwa baadaye sana, sio unaangalia matokeo moja moja. Na kama sisi tulifungwa bao moja tu na tukacheza vizuri sana na Tunisia. Tunisia namba 26 duniani, Tanzania namba 136 duniani. Unaona, kama tungeweza kufanya hivi basi ina maana nyumbani tukiwa na kelele, na mimi nimekuja nina kelele na kundi nitakaloleta hapa wana kelele sana. Kwa tunaweza kweli kufanya hamasa mpaka tunaweza kupata draw, tunaweza kuwafunga, itakuwa raha sana.